Na viongozi wa upinzani. Ken Gachuhi, KTN.
Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Shukran sana Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Tukizama zaidi siasani ni kwamba seneta wa Nairobi Edwin Sifuna amesema kwamba chama cha kisiasa cha Linda Mwananchi kitaitumia katiba kuunda serikali ya mwaka 2027. Wakizungumza katika kaunti ya Kitui, viongozi hao walisema sheria ya juu ya nchi inatoa mwelekeo wa uongozi unaowajibika na utoaji wa huduma. Haya yanajiri huku viongozi kutoka magharibi mwa mrengo huo wakitaka afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi nchini kuchukua hatua dhidi ya watu wanaoeneza chuki katika kaunti ya Homa Bay.
Akizungumza katika kaunti ya Kitui wakati wa uzinduzi wa kampeni ya ugavana wa seneta Enoch Wambua, Sifuna alisema maendeleo yanaweza kutokea katika mfumo wote, lakini demokrasia inahakikisha haki na heshima kwa raia. Aliongeza kuwa ndoto ya upinzani ni kuwa na serikali inayolinda uhuru wa kujieleza.
Watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara, dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii ati kwa sababu ume criticize president, tunamaliza hiyo maneno, si ndio?
I promise you, my people, that I would consult widely on my bid, and that on August 10, 2026, I would host an event at Kitui Stadium to formally begin the journey of becoming the next governor of Kitui County.
Sifuna alisema Linda Mwananchi itajikita katika katiba na kauli mbiu ya muda mmoja, ikionyesha matakwa ya umma ya kuwajibisha viongozi kwa mujibu wa katiba.
Mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Mheshimiwa William Ruto, manifesto yetu sisi kama wanalinda mwananchi ni katiba ya Kenya.
Seneta huyo alizungumza huku viongozi wa Linda Mwananchi katika eneo la Magharibi wakimtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuchukua hatua dhidi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza wanaotishia kuvuruga ziara yao wiki ijayo katika kaunti ya Homa Bay.
Kaluma can come and do a meeting here. Constitutionally, we allow him. But to stand and say that you can't do a meeting in Homa Bay is primitivity. When people have run out of options, that's what they do.
Viongozi hao walisema wataendelea na mkutano wa Homa Bay wakisisitiza kuheshimiwa kwa uhuru wa kukutana popote nchini. Yote 9 10, utepe wa mwaka 2027 unasubiriwa na wengi kwa hamu kuu. Elvis Kosgei, KTN.
Taarifa hiyo yake Elvis Kosgei inatupeleka katika mapumziko mafupi. Siende mbali.